Hamujambo ndugu mnaofuatilia channel hii, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yenu Kayoja Robert, mwinjilisti wa ujumbe wa Uamsho na Matengenezo. Tumeanza vipindi vyetu vya mchana. Napenda nimkaribishe mwinjilisti ndugu Laban Kaihura ambaye atatupatia neno la Mungu katika somo hili la kwanza. Tunaomba muendelee kufuatilia. Mungu awabarikie. Amen.
Wapendwa wasikilizaji, karibuni sana kwenye vipindi vyetu, vipindi vya wana matengenezo, vipindi vinavyowafikia kupitia matawi mbalimbali, kupitia neno la Mungu ili kutuhimiza katika kumtii Mungu na kumcha Mungu, katika kujua ukweli, katika kutuhimiza kupita njia za haki ili tuweze kufikia ukweli kamili na utakaso wa moyo. Yule ambaye mtakuwa naye pamoja kwenye vipindi vya leo ni Laban Kaihura, mwinjilisti katika Uhuisho na Matengenezo. Basi twawalikeni nyote katika vipindi hivi ambavyo vinapita kwenye mtandao mbalimbali, YouTube kwenye channel ya Uhuisho na Matengenezo. Mwaweza kuvisoma pia kwenye mtandao wa www.reformationvoice.org. Basi karibuni kwenye vipindi vyetu, na topic yetu ya leo inaangazia neno linalosema bila vazi la harusi. Basi kabla ya kuendelea, hebu tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa rehema, tunakushukuru sana kwa upendo wako, tunakushukuru kwa nguvu zako na ulinzi wako, tunakushukuru kwa kutukirimia uhai, pia kuliweka neno lako duniani ili liwe mkate wa uzima. Tunakushukuru kwa nafasi hii Baba, tunaomba uwepo wako uzidi kuwa juu yetu tunapoanza hadi tutakapomaliza. Bariki wasikilizaji, bariki wote watakaotii neno hili. Roho wako Mtakatifu aweze kuangazia nia zetu, aweze kuangazia mioyo ya wengi, ili waweze kujua ukweli na ukweli wako uwaweke huru. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Hebu msamaha, rehema na upendo vyako vidumu pamoja nasi, na wale ambao hawajiwezi kiroho na kimwili uweze kuwasaidia. Walio na majaribu mbalimbali, Baba uwe tegemeo lao, zidi kuwa pamoja nasi. Tunaomba katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Basi wapendwa wasikilizaji, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba hivi ni vipindi vinavyowafikia mahali mlipo kwenye mitandao mbalimbali ili tuweze kusaidiana katika kuyachambua maandiko matakatifu na ili tuweze kupitia njia ambayo inaweza kutufaa na kutusaidia. Na waalikeni nyote kuwa wanafunzi wazuri kama wale wa Beroya ambao walikuwa waki yachambua maandiko matakatifu kila siku katika maombi, katika unyenyekevu, katika upole ili waweze kufikia ukweli. Somo letu la leo linasema bila vazi la harusi. Kanisa, Yesu amejifananisha yeye kama bwana harusi, alafu na kanisa lake kama bibi harusi. Kama tunavyojua ni kwamba watu wanapoenda harusini hapa duniani kuna vile huwa wanajiandaa. Yawezekana watu wasiende na uniform, wanavaa nguo zao za kawaida, lakini mbinguni haitakuwa hivyo. Kila mtu hataenda na nguo yake ya kawaida. Neno la Mungu litazidi kutufafanulia ya kwamba harusi hii ni harusi gani, Bibi harusi ni nani? Bwana harusi ni nani? Alafu na nguo yenyewe ya harusi ni nguo gani? Maandiko matakatifu tunapo soma katika Mathayo sura ya 25, Mathayo sura ya 25 fungu la kwanza, maandiko yanasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana utufungulie. Akajibu akasema, amina nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Wapendwa ndugu zangu na dada zangu, neno la Mungu linatuelezea kwamba Yesu ndiye bwana harusi. Alafu waumini wanaoamini Yesu katika kweli na roho, hao ndio bibi harusi. Lakini ili mimi na wewe tuwe bibi harusi, tuweze kushiriki harusi hiyo ya mbinguni tukiwa kanisa la Bwana, inatubidi kuwa na vazi au nguo ya harusi. Hapa katika Mathayo sura ya 25, hapa hawajaangazia kuhusiana na nguo ya harusi, ila limezungumzwa jambo la mafuta. Mafuta hapa yanasimamia Roho Mtakatifu, na hili vazi la harusi lina uhusiano wa karibu na mafuta kwa sababu ambazo tutakuja kuzielezea hapa kwenye hatua ya pili. Tunaposoma historia ya kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alipomaliza kuumba dunia, ni kwamba siku ya mwisho alimuumba binadamu ambaye ni Adam na mkewe Hawa. Maandiko yanatuelezea ya kwamba shetani kama mpotoshaji ambaye ni mdanganyifu akaja kuwadanganya na kuwalaghai, wakala tunda ambalo lilikuwa limekatazwa kwao na Mungu. Basi wakawa wa dhambi. Ni kwamba dhambi iliingia katika maisha yao, ikawa imewatenganisha na Mungu. Kabla hawajatenda dhambi, maandiko yanatuambia kwamba walivaa utukufu wa Mungu. Walikuwa na vazi jeupe ambalo ni tabia ya Mungu ilikuwa ndani yao. Kwanza walikuwa na upendo, ndani yao mlikuwa na utu wema, ndani yao mlikuwa mnajaa upole, ndani yao mlikuwa na unyenyekevu, ndani yao mlikuwa na utambuzi wa kutambua mapenzi ya Mungu. Yaani walikuwa na nguo ya kiroho. Lakini walipotenda dhambi, walitengwa na Mungu, wakaogopa, wakatetemeka, wakakimbia, wakaenda mbali na Mungu, wakaenda kwenye maficho, kwenye kichaka, kwenye msitu, wakajaribu kujisitiri na majani. Haya hayangewatosha. Hivi ndivyo dhambi huwa inafanya kila mtu ambaye ni mtenda dhambi. Na kwa kweli Mungu kwa sababu ya rehema na ahadi zake, kuna kitu alichowatendea Adamu na Hawa ambacho tunasoma kwenye maandiko Mwanzo sura ya 3 fungu la 21. Maandiko yanasema yafuatayo. Mwanzo sura ya 3 fungu la 21. Tuanze fungu la 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Hawa mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ilibidi Mungu auwe mnyama ili awape nguo ya ngozi, na kuuawa kwa mnyama huyo kulisimamia kufa kwa Yesu Kristo. Alafu wakapewa ngozi ya kuweza kusitiri uchi wao na wakawa na nguo ambayo ingewasaidia. Lakini tumeona ya kwamba hapa kuna hatua tatu. Walikuwa wanavaa utukufu wa Mungu, dhambi ikaondoa utukufu huo, wakajisitiri kwa majani. Majani hayo Mungu akaona ya kwamba hayawatoshi na hayangewasitiri. Jamani, ndugu mpenzi, ndugu mpendwa, unapofuata kipindi hiki, je, ukiambiwa kwamba majani ya mti ndiyo ya kusitiri, unaona kwamba haiwezekani. Mvua ikinyesha, mvua zikinyesha au jua linaweza kuchoma wakati wowote. Yaani hakuna njia. Hii inafananisha ya kwamba na sisi wenyewe huwa tunajaribu kujisitiri, tunasitiri uchi wetu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba kipindi hiki cha saba ambacho ni kipindi cha Laodikia, maandiko yanatuambia kwamba watu wa kipindi hiki wanavaa uchi bila habari. Yaani hawana habari ya kwamba wanavaa uchi, wao ni maskini. Sisi katika kipindi hiki, licha ya kwamba tunajidai kuwa na utajiri wa kiroho, lakini mbele za Mungu tunaonekanaje? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 14, maandiko yanasema hivi. Ufunuo sura ya 3 fungu la 14, na malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hapa yamenenwa mambo mazito sana ya kipindi cha saba ambacho mimi na wewe tunakiishi, ya kwamba kuna umaskini wa kiroho, alafu kuna upofu wa kiroho, alafu kuna unyonge, mashaka, maskini na uchi. Watu wanavaa uchi licha ya kwamba tunavaa nguo, tunadhani kwamba tumejisitiri. Nguo zinazozungumzwa hapa sizo nguo hizi za kawaida, isipokuwa hata katika mavazi ya kawaida kuna wengine wanavaa uchi, na sio kwamba ni maskini, inakuwa ni fashion, especially wa jinsia ya kike. Unaona kwamba siku za leo kabisa yamekuwa mambo mengine. Hata vijana vijana unaona ya kwamba nguo zao kabisa zimechanika, sio kwamba ni maskini, lakini wanataka kuvaa uchi. Na uchi wa kiroho pia, kuna uchi wa kiroho, na Yesu hawezi akalipeleka kanisa ambalo lina uchi wa kiroho. Lazima tuvikwe haki ya Kristo ambayo tutakuja kuangazia hapa. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu kamuua mnyama, kawavika ngozi ambayo inasimamia haki ya Kristo, ambayo inasimamia vazi la harusi. Basi ilikuwa kwamba wasitiri, wafiche uchi wao ili waweze kuendelea na maisha.
Ilifika wakati maendeleo yakaja, nguo zikatengenezwa, kukawa na mambo mengi ya kusaidia mwanadamu, lakini hapa hebu tuyaingize katika mambo ya kiroho. Mahali ulipo wewe, ukiwa mama, ukiwa baba, ukiwa kijana, yawezekana una nguo hata zile za kubadilisha badilisha kila siku na kila saa na au mara tatu kwa wiki sijui, lakini mbele za Mungu unaonekana kwamba wewe u uchi. Maandiko yanatuambia katika Isaya sura ya 64 fungu la 6, maandiko yanatuambia hivi, ili tuweze kuelewa jambo hili. Neno linatuambia bila vazi la harusi. Watu wengi sana wanakaribia siku ya kiyama, tunakaribia mwisho wa dunia. Ishara zinaonekana kila kuchao. Tunaona kabisa kwamba tunakaribia siku za mwisho, lakini wengi wanakaribia siku hiyo bila vazi, na harusi hiyo hawawezi wakaingia bila nguo ya harusi, bila vazi la harusi. Na siku hiyo inatukaribia sana. Unapoona ya kwamba mambo yamebadilika, magonjwa yamezingira dunia, vita, tetemeko za ardhi, mauaji, mambo mengi tu. Alafu unaona kwamba siku zetu hata ibada zinalindwa kijeshi. Hii nayo ni dalili nyingine, na mengine na mengine, na bado. Lakini mbona harusi ya mwana kondoo inakaribia? Na ili tuingie katika harusi hiyo inatubidi kuvaa nguo ambayo nitakuja kusoma. Labda tujaribu kufananisha mafungu haya mawili ili yaweze yakatujenge. Katika Isaya 64 fungu la 6 maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Isaya sura ya 64 fungu la 6, maandiko yanasema hivi: kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tumenyauka kama majani, kama jani, na maovu yetu yametuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Maovu yamewafanya wanadamu kuweka unajisi, uchafu katika tabia zetu. Hebu tuelewane ya kwamba nguo inayozungumzwa hapa ni tabia. Tabia zimeharibika, zimefananishwa na nguo chafu na nguo najisi. Sababu ya maovu hayo Mungu maandiko yamesema ya kwamba na Mungu maandiko yanasema ya kwamba ametukomesha kwa njia ya maovu yetu, kwa kuwa ametuficha uso wake. Uso wa Bwana ukawa umeacha watu, kwa sababu tabia za mwanadamu zimeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Wale wasioamini na wale walioingia kanisani hakuna utofauti kitabia, hakuna tofauti kidesturi, zimeharibika. Yaani maandiko yanatuambia ya kwamba tumesoma hapa ya kwamba mwanadamu nguo zake zimekuwa najisi, tabia zake zimekuwa na uchafu, zimeharibika. Na wito wa Bwana unasemaje katika Ufunuo 17, 19 fungu la 7, sorry, kwa sura 19, Ufunuo 19 fungu lenyewe ni fungu la 7. Maandiko yanasema, na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Amejiwekaje tayari? Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Harusi ya Bwana inakaribia. Tumesoma katika Mathayo kwamba kelele zilisikika hapa na pale kwamba bwana harusi yuwaja. Kelele zinazosikika hapa duniani zote zinaashiria kwamba Yesu yu karibu. Upende usipende, Yesu anakaribia. Lakini swali linakuja hivi, atakukutaje na nguo zako za kawaida na tabia zako jinsi zilivyo? Huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni, huwezi kushiriki harusi ya mwana kondoo. Sherehe hiyo huwezi kuingia kwa sababu unaweza kuiharibu. Sababu maandiko yanasema ya kwamba mke wa Kristo ambaye ni bikira safi, ni watu wa Mungu, amepewa nguo kitani nzuri safi nyeupe, ambayo ni matendo ya haki, ni haki ya Kristo, ni matendo ya haki ya Yesu Kristo ndiyo yatakayogeuka kuwa nguo ya kuweza kutusitiri. Na ahadi inasema ya kwamba Bwana Yesu ali tuandalia nguo hiyo. Tukianzia Agano la Kale, ukisoma Isaya 61 fungu la 10, maandiko yanasema hivi. Fungu la 10 maandiko yanasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Mungu amepanga ya kwamba mimi na wewe atuvike nguo ya haki. Lakini nguo, kwa sababu tumeona ya kwamba ni matendo. Kwanza, matendo tuliyozaliwa nayo ni matendo gani? Mahali umezaliwa, katika kabila lako, katika nchi yako, katika nyanja fulani, mahali popote ulipozaliwa. Hatuzaliwi tukiwa watakatifu, hatuzaliwi na haki hiyo, tunazaliwa tukiwa waovu. Ukipima kwa wale watoto wadogo wadogo, hao nao ni wenye dhambi, maana hupigana, wanawaibia wenzao, unawakuta wakiwa na jeuri, hata wengine kabisa unakuta wanazira. Tabia hizo zinakuzwa na hayo shetani ameingilia, ameharibu utu wetu, alafu tunazaliwa na ule utu wa zamani. Hiyo ndiyo nguo iliyochanika, ndiyo nguo iliyo na uchafu, ndiyo nguo najisi. Na nguo ambayo Bwana anataka kutuvika, amesema ya kwamba kama vile bwana harusi ajipambavyo na kupewa maua na vazi lile la jeupe, anasema ya kwamba Mungu naye amepanga kuotesha haki ndani yetu na kutufanya watu wanaostahili kwenda katika harusi ya Bwana Yesu. Lakini haiwezekani tuende tukiwa uchi, na haiwezekani tuvae nguo hiyo ya haki alafu tuiweke juu ya tabia zetu mbaya au ile nguo yako ya kawaida. Maandiko matakatifu yanazidi kutuonyesha ya kwamba, je, labda tu kwa sababu jambo hili Biblia imeligusia zaidi, hebu tuzidi kusonga mbele, tusome katika Injili ya Luka, Luka sura 17 fungu la 10. Tujaribu kuzungumzia neno fulani hapo, alafu tutapiga hatua tuingie sehemu nyingine. Luka sura ya 17 alafu fungu lake la 10. Maandiko yanasema hivi, Luka 17:10, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Unajua ya kwamba watu wengi sana wanafanya mambo ambayo wameagizwa tu. Yale yaliyoagizwa, kwa sababu wameambiwa ya kwamba ni vizuri kuamini, alafu wanaamini kijuujuu. Ni vizuri kutoa, alafu yale waliyoyafanya, yale waliyoyatenda, wanadhani kwamba yanatosha, kama yanaweza kuwasitiri. Jamani ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba Kutoa zaka na sadaka ni vizuri, lakini hiyo sio nguo ya watakatifu. Kujitoa unahubiri kama navyohubiri hapa ni vizuri, lakini hiyo sio nguo ya harusi. Hapana, kwa sababu unaweza kuhubiri, unaweza kuimba, unaweza kutoa, unaweza kufanya miujiza, lakini bado ukiwa na dhambi ambayo umeendekeza, na dhambi hiyo ndiyo imechafua, ambayo imechafua tabia yako, na haiwezekani uende mbinguni katika hali hiyo, isipokuwa kujikana mwenyewe, kutubu na kuungama, yaani kukataa na kuchukia nguo zetu za zamani ambayo ni matendo yetu, na kubadilika ili tuweze kupata nguo hiyo ya harusi. Maandiko matakatifu yanatuelezea kile ambacho kinapaswa kufanyika katika maisha yetu wakati huu. Wakati huu hukumu ya upelelezi inapoendelea mbinguni, kuna kile tunachotakiwa kufanya tukiomba msaada kwa Mungu. Katika Mathayo 22 tunasoma mambo fulani pale fungu la kwanza. Tukianzia fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu akajibu tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake samahani, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wake, akauteketeza mji wao. Yesu alikuwa akizungumza jambo hili mbele ya wanafunzi wake na mbele ya Wayahudi. Wale walioalikwa kwa ajili ya harusi ya Bwana mara ya kwanza ni Wayahudi. Lakini Wayahudi wakatoa sababu za udhuru, wakaweka vijisababu, wengine katika mashamba, wengine katika biashara, wengine katika mambo yao, alafu wakawakataa waliokuja kuwaalika, yaani manabii na waliotumwa kwao. Mungu kweli alighadhabika, mji wao akauteketeza. Hii inaashiria wakati Yerusalemu iliteketezwa mwaka wa 70, kwa sababu Wayahudi walikuwa wamekataa wito wa Bwana, walikuwa wamekataa wokovu. Wayahudi walikataa rehema za Kristo kupitia aliko kubwa ambalo Yesu aliwafanyia katika miaka zaidi ya 3.5, Yesu akiwahubiri mchana na usiku. Sasa hili lingefanyikaje? Fungu la 8. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Neno hili linalosema kwamba watumwa wake waliagizwa na Mungu kwamba harusi ya mwanaye ni Yesu Kristo, alafu baba ni Baba Mtakatifu Mungu Baba. Harusi ambayo inaandaliwa hata sasa ni harusi ya Kristo na kanisa lake. Alafu watumwa ni hao mitume walitumwa sasa, kwa sababu Wayahudi wamekataa, nendeni njia panda, roundabout, yeyote mtakayemuona. Ilikuwa injili ambayo inaenda kuwatafuta watu wa mataifa, watu ambao hawakuzaliwa na Yakobo, Watu ambao hawakujazaliwa na Israeli, wote waitwe. Unajua, katika imani mbalimbali bado watu wangali wanategemea wokovu kutoka Israeli. Hamuna. Waisraeli walikataa, baadhi walikataa wito wa kuitwa na Mungu. Halafu hapa neno linasema nendeni sasa njia panda, yeyote atakayekubali muiteni. Ni kwamba tunaishi kipindi kinachoita kila asikiae, kila aliyeumbwa na mwanadamu, katika lugha zote, katika mataifa yote. Asiwepo mtu wa kukudanganya kwamba ni sherti, yani wokovu ni wa kina nani, ni wa wazungu, ni wa Waisraeli au ni wa watu weusi wa Afrika wenyewe. Hamna, hakuna ubaguzi katika njia panda. Yeyote anayepatikana hapo anaitwa, anahimizwa kuja kwa sababu harusi imeandaliwa. Yaani kama tunavyosoma katika Yohana 12 fungu la 32 kwamba yeye atakapotundikwa msalabani atajivutia watu wa pembe nne za dunia. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba aliwahimiza wawaite wote, nyumba ikajaa wageni. 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Hapa ndicho kina cha somo letu la leo, bila vazi la harusi. Ni kweli wameitwa wote ili waingie, na walipoingia nyumba ikajaa. Leo watu wanaitwa kuingia katika wokovu bila ubaguzi wowote. Kila asikiaye na aje, na uje ulivyo, uje ulivyo, ukiwa mrefu, ukiwa tajiri, ukiwa mdhambi, kwa sababu sote tulizaliwa tukiwa wadhambi. Inatubidi tuje kwenye chemchemu ya uzima, tuje kwenye chemchemu ya ukweli, alafu ukweli utusafishe, kwa sababu tunasoma katika Yohana 17:17, Yohana 15 fungu la 4 ya kwamba ukweli ndio unatutakasa. Ukweli unaboresha watu ambao walikuwa wakali, watu ambao wanakasirika haraka, wengine ambao wanajeuri, wengine ambao ni walafi, wengine ambao wana tamaa za uzinzi, kuna wengine wanachukia wenzao, wana ubaguzi wa ukabila, kuna wengine ambao wana ubinafsi, wengine wanaweza kufa na njaa yeye akiwa na kitu cha kuwasaidia. Katika hizo dhambi tofauti, Mungu anatuita jinsi tulivyo, ili tunapofika hapo, yani nyundo ya neno la Mungu inatuchonga na kutusafisha, kama tunavyosoma katika Yeremia sura ya 23 fungu la 29 ya kwamba neno la Mungu linafananisha kama moto na kama nyundo, ili watu watengenezwe, ili watu waboreshwe, halafu wajue la kukataa na kuweza kukubali upendo wa Mungu uweze kuwavuta na kuwavika nguo ya haki. Yaani ujumbe, neno la Mungu, Uhuisho na Matengenezo, kazi yake ni kutuvua nguo zetu zilizochanika, nguo zetu najisi, nguo zetu chafu, ambazo ni hizo tabia tulizorithi kutoka babu zetu, kutoka kwa shetani, kutoka katika desturi mbalimbali, zile tulizozaliwa nazo, zile tulizoiga katika malezi yetu, zile zinazotoka nchi za magharibi. Unajua kwamba watu tuna uchafu mwingi sana, alafu Injili inatusafisha. Lakini ajabu ni kwamba kati ya hawa wote walioingia harusini walikubali kunyenyekea na kuanguka kwenye mwamba, alafu nguo zao, yaani matendo yao yakabadilika, lakini kasoro mmoja. Na huyu mmoja anafananisha watu ambao hawakubali mabadiliko. Ni watu wanaokuwa kanisani, anabaki na Biblia, anasema kwamba ana wokovu, ni kweli amebatizwa, ni kweli anaimba, lakini moyo wake bado ni kama jiwe, haubadiliki. Dhambi zake ni hizo hizo tu, mwaka baada ya mwaka mwingine. Anafanya maombi, bado maombi hayatoki kwa moyo, ni yale ya kujionyesha tu, aonekane kwamba yeye ni mwema, lakini huku nyuma Mungu anayejua siri zake anakuta bado anavaa nguo zake za kawaida. Yesu hapa anaonyesha Kinachofanyika huko mbinguni. Ijapo hatuko mbinguni, hatuone yanayofanyika huko, lakini mbinguni kuna hukumu ya upelelezi ambayo inachunguza tabia zetu, watu waliokubali Kristo, watu ambao wana Biblia, watu ambao wamebatizwa, ili achunguze aone ya kwamba kweli tumeshabadilika au bado tungali wale wale tu. Ni kutafuta address ya kanisa kwamba mimi ninaabudia kanisa fulani, mimi naabudia Mount Zion, mimi naabudia sijui hili na hili. Lakini cha kushangaza ni kwamba moyo wako, tabia zako, mazoea yako bado hayajabadilika. Hapa neno linasemaje? Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Kwa nini ananyamaza? Mimi na wewe tungezani ya kwamba angekuwa na sababu. Angesema, mimi mmeniita nikienda kwenye kazi zangu na shughuli zangu, mkaniambia kwamba hapa kuna harusi, lakini wale walioandaliwa, wale walioitwa hawakuja. Kwa hivyo wanahitajika watu wakuja kula na kunywa na kusherekea. Sikuwa tayari nilete nguo ya harusi, lakini harusi ya Bwana Yesu ni tofauti sana na harusi za hapa duniani, kwa sababu kawaida unapoalikwa wewe mwenyewe unafua nguo yako, kama ni kununua unanunua, unajiandaa, imradi uwe msafi, unajiandaa kivyako. Lakini Yesu hakutaka hivyo. Harusi hii ni ya kipekee, yaani ilikubidi uje, nguo za kuvaa katika harusi hii zilitengenezwa na mwenye harusi. Hiyo ni siri kubwa sana. Ni kwamba Yesu Kristo katika harusi yake na kanisa anataka kwamba sote tuwe na tabia moja inayotoka kwake, ambayo ni haki yake. Alafu matendo yake ya upendo, ya uvumilivu, ya kushika amri za Mungu, ya utu wema, ya kuwa na Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo inatakiwa tuvae sisi ili tufae, na hiyo itatufanya sote tufanane. Ndiyo uniform. Yaani Mungu hataki kwamba uwe na tabia yako kivyako, ya kabila lako, ya nchi yako, utamaduni wako, mazoea yako. Mbingu inaweza kuwa confusion. Yaani inaweza kuwa Babylon. Mungu ndiyo maana anataka tuitwe jinsi tulivyo, alafu tuvue matendo yetu mabaya, tuweze kuvikwa haki ya Kristo ili tufae na tuwe tumefanana. Maandiko matakatifu yanatuambia maneno yafuatayo katika kitabu kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Nataka tusome ukurasa wa 243, alafu wanaosoma kitabu cha Kiingereza wanaweza kusoma 317, 317, Christ Object Lessons, ukurasa wa 317. Hapa maandiko yanasema ya kwamba haki ya Kristo haitamfunika mwenye kuendekeza dhambi. Mtu anaweza kuwa mvunjaji wa sheria moyoni, bado ikiwa hatendi tendo lolote kwa nje la uasi, anaweza kuhesabiwa na ulimwengu kama mwenye ukamilifu sana. Lakini sheria ya Mungu hutazama ndani ya siri za moyo. Kila tendo linahukumiwa kwa njia iliyolisababisha, na lile lililo katika mapenzi ya kanuni za sheria ya Mungu tu litasimama katika hukumu. Ndugu wapendwa, neno hili ni neno zito sana. Ni kwamba yawezekana mtu awe mvunja sheria, lakini kwa mtazamo wa watu wasijue kinachoendelea, kwa sababu nje ni anaonyesha utaua, sababu kanuni na utaratibu wa dini wa kanisa anafuata vizuri, anatoa vizuri, anakuja mapema, sauti yake nyororo, anakuwa mnyenyekevu, lakini huku akiwa mwizi, Huku akiwa mzinzi, huku akiwa na chuki ya ndani. Halafu hapo inaonyesha ya kwamba bado hajavaa vazi la harusi, haiwezekani apate uzima wa milele. Chini anasema ya kwamba, tasoma kidogo. Makanisa yanayojitangaza kuwa ya Kristo katika kizazi hiki yanasifiwa kwa upendeleo wa juu sana. Bwana amefunuliwa kwetu, Bwana amefunuliwa kwetu katika nuru inayokuwa kila siku. Upendeleo wetu ni mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati kwa watu wa Mungu wa zamani. Hatuna nuru kubwa tu waliopewa Waisraeli, bali tuna ushahidi mkubwa wa wokovu mkuu ulioletwa kwetu kwa ajili ya Kristo. Nataka nishuke kidogo. Anasema ya kwamba karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu kwa njia ya utajiri mwingi. Vazi la harusi limetolewa kwa gharama isiyohesabika, linatolewa bure kwa kila mtu kwa njia ya wajumbe wa Mungu. Wanawakilisha kwetu haki ya Kristo, kuhesabiwa haki kwa imani, kuzidi kwa ukuu na ahadi za thamani kuu za neno la Mungu, kumfikia Baba kwa uhuru kwa njia ya Kristo, faraja ya Roho, msingi mwema wa ahadi ya uzima wa milele katika ufalme wa Mungu. Hapa ni kwamba vazi la harusi limetolewa kwa gharama isiyohesabika. Yaani, ili tuweze kuvikwa haki hiyo, ilimbidi Yesu atoke mbinguni akiwa amezungukwa na malaika, aje azaliwe katika hali ya umaskini, apigwe bakora, alafu atundikwe msalabani, afe na afufuke siku ya tatu, alafu sisi tunapewa bure tu. Cha ajabu ni kwamba huyu mtu hakukubali ile gift ambayo alipewa bure ili avae hiyo nguo. Si kwamba angeinunua, sio kwamba angetoa chochote, lakini ilikuwa kupewa bure, kakataa. Hivi ndivyo watu wengi hapa duniani wanakataa upendo wa Yesu ambao wanapewa bure, wanakataa wokovu, wanakataa msamaha. Lakini tukikubali, ni kweli tukikubali kusurubisha ubinafsi wetu na kuwa karibu na Bwana itatusaidia. Hebu tukikaribia kikomo cha somo letu, tusome katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 177. Hapa inasema ya kwamba niliona kuwa hakuna watakaopokea lile burudisho isipokuwa wamepata ushindi juu ya kila dhambi iwazingayo, juu ya kiburi, ubinafsi, kuipenda dunia na kila neno na tendo baya. Kwa hiyo tunapaswa kusogea karibu na Bwana zaidi na zaidi na kufanya maandalizi yaliyo muhimu kutuwezesha kusimama katika vita ili katika siku ile ya Bwana. Ni kwamba mtu yeyote ambaye hajashinda, hajakuwa na ushindi dhidi ya tendo baya, mawazo mabaya, maneno mabaya, ubinafsi na chuki, haiwezekani apate vazi hilo la harusi. Kwa kuhitimisha, nataka tusome mafungu mawili hapa. Watu wote waliosifiwa na Bwana, watu wote waliokubaliwa na watakaokubaliwa, sherti wawe na vazi hili, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 4, alafu tutasoma 16 fungu la 15 tuwe tumehitimisha. Maandiko yanasema hivi. Ufunuo wa Yohana 3:4, maandiko yanasema hivi: lakini unayo majina ya majina machache kati ya Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Watu watakaokubaliwa kwenda pamoja na Kristo katika harusi yake ni sherti wawe na nguo nyeupe ambayo ni haki ya Kristo, tena wasiichafue. Kuna watu wanaosamehewa, wanakubali Kristo, wanaanguka katika juu ya mwamba, lakini baadaye hawakeshi. Alafu dhambi zinarudi zinawazinga mara nyingine, nguo hiyo inachafuliwa.
Anajivunia wokovu wa mwaka jana, wokovu wa miaka 5 iliyokwisha, lakini kwa leo akiwa amerudi katika uchi wake, amerudi katika upagani wake bila yeye kujua. 16 fungu la 15 tukimalizia inasema hivi, 16:15 Ufunuo, maandiko yanasema hivi: tazama anaja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaone aibu yake. Ndugu wapendwa, ni kwamba tumezungumza na kuona ya kwamba wanawali 5 wenye busara, kilichowafanya waingie pamoja na bwana harusi ni kwamba walikuwa na mafuta, alafu walikuwa na akiba. Mafuta hayo tumeona ya kwamba yanafananisha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiyo nguvu inayotubadilisha ili tuvae nguo hiyo ya haki ya Kristo, ili tabia zetu ziweze kubadilika kufanana zile za Yesu. Sisi wenyewe hatuwezi, lakini Yesu ametoa gharama kubwa ili tuweze kufanyiwa kazi hiyo. Tumesoma katika Isaya ya kwamba amepanga kutupatia mavazi ya wokovu na ya kwamba ndani yetu atakuza kitu kikubwa sana tunapomkubalia. Hebu Mungu atusaidie. Fungua moyo wako, kwa sababu Yesu Kristo yuko nje akibisha mlangoni. Kila siku anakuvuta kwa pendo lake, kila siku anakuvuta kwa neno lake. Mungu anakuvuta kupitia maonyo mbalimbali. Mungu anakuvuta kupitia uponyaji. Na hili neno la leo linakuvuta ya kwamba Yesu anapokaribia kuja, tunapoona dalili za kurudi kwake hapa na pale, hata naamini ya kwamba hata pale unapokaa hapo nyumbani kwako kuna dalili za siku za mwisho, labda kupitia watoto wako au mke wako au majirani au watu wa familia yako. Yawezekana mafuriko yamekuwa mengi hapo kwenu, ni kelele za kurudi kwa Yesu. Magonjwa ni kelele za kurudi kwa Yesu. Mapigano hapa na pale ya kumwaga damu, uzinzi ambao umekuwa kwa hali ya kupindukia. Hayo yote yanaonyesha kwamba Yesu yu mlangoni. Lakini swali ni je, tumeshajiandaa sisi? Tumevaa vazi la harusi? Au tutakutwa kama wanawali wapumbavu? Au tutakuwa kama huyu ambaye tumemsoma ya kwamba ilibidi ashikwe na afungwe mikono na miguu na kutupwa nje na kusaga meno? Ndugu zangu, ni kwamba watu ambao hawatakesha, watu ambao hawatatii amri 10 za Mungu zote, watu ambao hawatabadilisha tabia zao kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, Yesu hawezi kuwaingiza katika ufalme wake. Licha ya kwamba wametoa pesa nyingi, hata kama wamejinyima, hata kama wamedumu kanisani miaka na miaka, lakini endapo roho zao na tabia zao zitakuwa hazijabadilika, itabidi wafungwe mikono na miguu na watupwe nje. Siwezi kukuombea hilo. Naomba Mungu atusaidie, tuwe na usikivu mwema, tukubali rehema zake, tukubali wokovu wake, ili atufanyie operesheni hiyo kubwa, abadili nia zetu, mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, ili tugeuke kuwa chumvi ya ulimwengu. Yesu atakaporudi tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni maombi yetu katika jina la Yesu, amina. Kabla ya kufunga kipindi, hebu tuombe mara nyingine. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema, umetuongoza katika somo letu la leo. Tumeona ya kwamba wewe una mpango mzuri kwetu, kama ulivyomvika Adamu na Hawa ngozi ya mnyama, ilikuwa inamaanisha vazi la haki ya Kristo. Tunaomba Baba utupatie nuru katika nia zetu, na Roho wako Mtakatifu abadilishe mawazo na matendo yetu. Tuachane na njia chafu zilizo najisi mbele yako, ili tuweze kupokea wokovu ya mwanao na tuweze kushiriki katika harusi kuu inayoandaliwa ya Kristo na kanisa lake. Tuweze kuwa pamoja katika ufalme wako. Saidia kila aliyesikia neno hili na utupatie usikivu mwema. Neno lako litubadilishe tangu leo hadi milele. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Nyote mnaofuata Kwenye channel hii tunawakaribisha katika jina la Yesu. Mimi ni Laban Kaihura. Katika mchana wa leo tunataka kuwa na mwalimu mwingine ambaye ni ndugu Kayogera Robert. Basi iweni tayari pamoja na Biblia zenu na kalamu ikiwezekana, ili mfuate kile ambacho Mungu amemtuma kwetu. Karibuni.
Asanteni sana, tunawasalimu tena. Bwana Yesu awabariki. Kama alivyozungumza mwinjilisti Laban, mimi majina yangu ni Robert Kayogera. Nawakaribisha pia katika kipindi hiki kingine, masomo yetu ya mchana huu. Basi kabla tuendelee na mengine, napenda tuombe ndipo tuendelee na somo letu la leo. Na utukuzwe Mtakatifu Baba yetu ishie milele zote, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako unazotutendea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu ambao umetujalia tujifunze neno lako. Tunaomba Baba mwema uwabariki wote wanaosikiliza somo hili, pia utuangazie tuzidi kuyajua yaliyo mapenzi yako na kuenenda kwa ajili ya mapenzi yako. Roho Mtakatifu atuongoze tunapozungumza. Tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Basi karibuni tena. Tunapenda tusome neno la Bwana. Somo ambalo tutajifunza ni somo linalohusiana na ujumbe wa matengenezo. Somo letu limejengwa juu ya kitabu cha Mathayo sura ya 15 na fungu la 13. Matengenezo si jambo jipya katika maandiko matakatifu, bali matengenezo ni jambo ambalo Mungu amekusudia kuwatumia watu wake katika vizazi vyote vya historia ya kanisa. Mungu amekuwa akiwatuma watu wake kufanya kazi ya matengenezo katika kanisa, miongoni mwa watu wa Mungu, popote pale watu wa Mungu walipoonekana kuwa wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu amekuwa akituma wajumbe wake kuleta ujumbe wa matengenezo. Na kama tulivyowaambia kwamba ujumbe wetu hasa hasa utajengwa juu ya kitabu cha Mathayo sura ya 15 na fungu la 13. Yesu mwenyewe alipokuja katika dunia hii, katika injili aliyoihubiri ni pamoja na injili ya matengenezo, maana waliokuwa wakimwabudu Mungu kipindi hicho walikuwa wakimwabudu Mungu kweli na wala si shetani. Lakini pamoja na kumwabudu Mungu walikuwa pia wakifanya mengine tofauti na yale Mungu aliyoagiza. Misingi ya imani walikuwa wameibomoa, kanuni za ibada walikuwa wamezibadilisha. Basi Yesu akawa anafanya kazi ya matengenezo kati yao, na hilo hilo ndilo lililosababisha jambo tunalolisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la 11 kwamba amekuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Basi tusome kitabu cha Mathayo. Maandiko anazungumza hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 15. Biblia inasema hivi, maandiko anasema, hebu muniruhusu nianzie fungu la 12. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Watu wa Mungu, napenda munisikilize vizuri. Hapa Yesu alikuwa akijadiliana na viongozi wa dini wa makuhani na Mafarisayo aliyokuwa akijadiliana nao. Katika maneno waliyoyazungumza Mafarisayo, wale viongozi wa dini, makuhani, wakawa wamechukizwa na kukasirika, mpaka wanafunzi wa Yesu wakaonekana kuogopa. Wakamwambia, wajua, Mafarisayo waliposikia yale maneno uliyoyazungumza wamechukizwa. Yesu akajibu akawaambia wanafunzi ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Pengine kauli ya pando, pengine watu wengine wanashindwa kujua pando ni nini. Kiingereza anasema every plant that my heavenly Father has not planted shall be uprooted. Yaani kila pando, every plant ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Hili linamaanisha nini? Na hiyo ndiyo kazi ya matengenezo. Kauli hili inamaanisha ya kwamba kila kanuni ya ibada, kila msingi wa imani ambao kila fundisho ambalo haliambatani na ukweli wa Biblia lazima ling'olewe na kuondolewa katika imani ya watu wa Mungu, ndipo ibada wanayomtolea Mungu ipate kukamilika. Hiyo ndiyo kazi ya matengenezo ambayo Yesu ameifanya. Na kazi hii hii ya matengenezo aliyoifanya Yesu ndiyo kazi ambayo imemkorofisha, imemfanya akorofishane na Wayahudi, akorofishane na makuhani, kwa sababu alitaka watu waenende kwa kadiri ya agizo la Mungu, waamini kwa kadiri ya neno la Mungu lisemavyo. Lakini watu walikuwa wamechanganya kanuni za wanadamu na kanuni za Mungu, yote wakawa wamefanya pamoja. Kazi ya Yesu ambayo ilikuwa ni kazi ya matengenezo ilikuwa ni kung'oa mafundisho ya namna hiyo na kanuni za namna hiyo ambazo wanadamu wamezifanyia wenyewe, wala sio Mungu amewatuma wafanye hivyo. Baada ya kuangalia kidogo kuhusiana na kazi ya matengenezo Yesu aliyoifanya, tutazungumzia kwa mapana na marefu kuhusiana na kazi ya matengenezo ambayo Mungu pia anataka ifanyike katika ulimwengu wa ibada ya siku ya leo. Napenda kidogo mniruhusu nisome katika roho ya unabii ili kuhakikisha hili ambalo tumelisoma. Kumbuka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la 11, maandiko yamesema ya kwamba amekuja kwa walio wake, lakini walio wake wasimupokee. Mmewahi kujiuliza kwa nini? Sababu ni kwamba hawa Mafarisayo, makuhani, sio kwamba walikuwa wanaabudu shetani, hakuna. Walikuwa wanaabudu Mungu wa mbinguni kikweli. Lakini pamoja na kuabudu Mungu wa mbinguni, ukweli wa neno la Mungu walikuwa wameutupa mbali. Alafu pia walikuwa wamejiwekea maagizo ya waliojifanyia wao wenyewe na kuchanganya na yale ya Mungu. Kwa hiyo watu wasingeenenda kwa imani hiyo na kumpendeza Mungu. Nitasoma kitabu cha Roho ya Unabii. Kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages. Hapa napenda nisome ukurasa 150. Musikilize vizuri watu wa Mungu, ili tusaidiane kusoma Biblia na Roho ya Unabii kuhakiki hili tunalolizungumza. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema hivi: Jesus began the work of reformation by coming into close sympathy with humanity. Yesu alianza kazi ya matengenezo kwa kuwafanya watu wamsogelee. Maandiko anasema, while he showed the greatest reverence for the law of God, he rebuked the pretentious piety of the Pharisees and tried to free the people from the senseless laws that bound them. Ingawa alijitahidi kudhihirisha kwamba ameheshimu kabisa amri za Mungu, lakini pia alikemea unafiki wa kujipendekeza, pretentious piety, utakatifu wa bandia wa Mafarisayo, and he tried to free the people from the senseless laws that bound them. Naye Yesu alijitahidi kuwafungua watu katika kamba za dini, senseless rules, maagizo ambayo wamejiweke, maagizo ya wanadamu yaliyokuwa yanawafunga watu. Hayo ndiyo yaliyopo katika ulimwengu wa dini wa siku hizi. Wanadamu wamejaribu kuongeza maagizo ya dini juu ya maagizo ya Mungu. Wametengeneza maagizo ya wanadamu ambalo kila dini limejitengenezea lenyewe, alafu na kuongeza maagizo hayo juu ya maagizo ya Mungu. Ndiyo maana kazi ya matengenezo inatakiwa ifanyike kwa sasa kama ilivyofanyika wakati wa Yesu. Hilo ndilo lililomfanya Yesu aje kwa walio wake na walio wake wasimupokee. Maana aliyokuwa anayazungumuza yalikuwa ni kinyume na mwelekeo wa dini, na watu walikuwa wanapenda kushika kanuni za mwanadamu upande, alafu na kanuni za Mungu washike upande mwingine, jambo ambalo Mungu hawezi kuliridhia. Basi napenda nihakikishe na Biblia pia ya kwamba kipindi cha Yesu uongozi wa dini uliokuwepo walikuwa wamechanganya kanuni za wanadamu na kanuni za Mungu, jambo ambalo Mungu hawezi kuliridhia. Basi tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 na fungu ni la 19. Hebu sikiliza tusikie maandiko yasemavyo. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 17 fungu la 19, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, hata watu wa Yuda hawakushika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Waisraeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Sikiliza watu wa Mungu. Wakati wa Wayahudi, wakati Yesu anakuja hapa duniani, wakati Yesu anakuja kwa walio wake, walio wake wasimupokee. Kiini cha kutokumupokea na kuishia kumsulubisha msalabani, kiini cha kuwawinda wana mitume wake na kuwafungwa na kuwatendea kila aina ya mateso, ni kwa sababu watu walikuwa wameacha maagizo ya Mungu na kufuata maagizo waliokuwa wamejifanyia wenyewe. Basi kama tulivyosoma katika roho ya unabii, Yesu akaja kama mtengenezaji, akiinua maagizo ya Mungu na kuwafundisha watu umuhimu wa kushika maagizo yote ya Mungu. Lakini kwa upande mwingine, maandiko yanasema Yesu amekuwa akijitahidi kuwafungua watu waachane na senseless rules, kanuni za kiupuuzi, maagizo ambalo dini limejiwekea lenyewe, ili maagizo haya ambayo yalikuwa yamewafunga watu. Basi alipofanya hivyo akaonekana kuwa mpinzani katika dini hiyo. Hapa nataka nitoe mfano mfupi wa mambo Yesu ambayo ameyatangua, ambayo hayakuwa maagizo ya Mungu bali yamekuwa ni maagizo ya dini lenyewe. Kitabu cha Mathayo vile vile sura ya 15, kitabu cha Mathayo sura ya 15, maandiko anasema hivi, tutasoma Kuanzia mstari wa 2. Sikiliza maandiko yanavyosema. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Wapendwa mnaosikiliza, napenda niwaulize, ili agizo limeandikwa wapi katika Torati ya Musa? Vitabu vya Musa ni pamoja na Mwanzo, ni Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Wapi katika vitabu hivyo vya Torati ambapo Musa aliagiza kwamba wanapokula wanawe mikono? Si kunawa mikono kama hivi tunavyofanya kwa nia ya kuondoa uchafu. Hakuna, sio hilo walilolizungumzia, bali hii ilikuwa ni mapokeo ya wazee na yalichukuliwa kuwa jambo takatifu kama vile amri za Mungu. Na yule aliyeonekana kutokushika kanuni hiyo alionekana kabisa amemkosea Mungu, na kumbe ni jambo wamejibunia wenyewe. Hebu niwaelezee ilikuwaje. Wayahudi walichukulia kwamba wao ni watakatifu, na yule aliyesalimiana na watu wa mataifa kwa kupeana mkono alionekana kwamba amenajisiwa, amepatwa na mkosi fulani. Basi yalikuwepo maji ya pekee yaliyohesabiwa kuwa maji matakatifu ambayo kabla ya kula chakula walipokuwa wamesafisha mikono kama kawaida, alitakiwa aloweke mikono katika maji hayo yaliyohesabiwa kuwa matakatifu kwa nia ya kuondoa mikosi iliyoletwa na kusalimiana na watu wa mataifa, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa wanafunzi wa Yesu kwa kufuata maagizo na mafundisho ya Bwana wao Yesu, wao walikuwa hawajishughulishi na mambo hayo. Sasa ikawa ni kero kwa Mafarisayo na makuhani. Wakamwendea Yesu wakamwambia, mbona wanafunzi wako hawanawi mikono walapo chakula? Sikiliza jibu la Yesu. Fungu la 3. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kinipasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Chochote kinipasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Basi hamuheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Napenda msikilize maana ya maneno haya. Yesu aliwakemea makuhani akikemea maagizo waliojiwekea wao wenyewe ambayo yalikuwa kinyume na maagizo ya Mungu. Amri ya 5 kati ya amri 10 za Mungu inaagiza mheshimu baba yako na mama yako, msaidie baba yako na mama yako. Lakini viongozi wa dini wa siku hizo walikuwa wao wamejiwekea kanuni kwamba na kuwapa semina vijana, wanaambia haina haja wewe mwambie baba yako au mama yako ya kwamba chochote kinipasacho nikusaidie wewe, nimekiweka wakfu mikononi mwa dini. Basi kiwa hivyo laana ya mama haitakuangukia. You just imagine. Basi Mungu Yesu akawakemea akawaambia, enyi wanafiki, mnalitangua neno la Mungu Kusudi maagizo ya dini ndio yaheshimiwe. Wapendwa, napenda niwaambie kwamba kazi ya matengenezo ambayo hainapaswa kufanyika katika ulimwengu wa dini, katika imani, ili watu wafaye kupokelewa mbinguni. Matengenezo hayo ni pamoja na kurekebisha mambo kama hayo. Ndivyo kama ilivyokuwa siku za Yesu, ndivyo ilivyo tena zaidi. Dini za siku hizi zimetangua neno la Mungu na kujiwekea maagizo ambayo wamejiwekea wao wenyewe. Kwa hiyo lengo la kwanza la matengenezo ni kurejesha kanisa katika uwanja wa mitume. Wale ambao mnasoma kitabu cha Roho ya Unabii, na wasihi musome kitabu kinaitwa Early Writings, ukurasa 117 mpaka 137 mpaka 138. Maandiko yanasema ya kwamba ujumbe wa malaika watatu ambao umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 hauna budi kurejesha kanisa katika uwanja wa mitume. Ujumbe wa matengenezo lazima utawafundisha watu wale wote wa dini mbalimbali ya kwamba ili ibada yetu ipate kumpendeza Mungu, ili huduma zetu tunazomtolea Mungu zipokelewe na zikubalike, hatuna budi kurudia katika imani ile ya mitume, tuamini kama mitume walivyoamini, kanisa liongozwe kama lile la mitume lilivyokuwa limeongozwa, kila jambo litendeke kwa kufuata mitume. Hiyo ndiyo nia ya kwanza. Maana maandiko katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na fungu la 20, maandiko yanaelezea wazi ya kwamba kanisa la Kristo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na wala si juu ya msingi wa Walawi na makuhani. Nasoma maandiko, sikilizeni. Maandiko anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maandiko yanaelezea ya kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo uongozi wa kanisa, imani ya kanisa, kila jambo litendekalo kanisani ili likubalike machoni pa Mungu halina budi kufuata kanuni ya mitume. Lakini cha ajabu, dini za siku hizi hawataki kufuata kanuni ya mitume, bali wanataka kufuata kanuni ya Walawi na makuhani. Mnajua kwa nini? Makuhani na Walawi walimtumikia Mungu kama watumishi, wala hawakutumika kama watoto wa nyumbani. Wao walikuwa ni watu wa mshahara, watu wa kulipwa. Lakini mitume wa Yesu wao walimtumikia Mungu kama watoto wa nyumbani na wala si kama watumwa. Na ndiyo maana walifanya kazi kwa hiari, voluntarily, sio kwa mshahara. Lakini dini za siku hizo ukiondoa mshahara, basi hutakuwa, hakuna mtu atakayehubiri. Hebu tuzungumuze. Napenda nihakikishe jambo hili. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini iliruhusiwa makuhani na Walawi walipwe mishahara, lakini mitume wasilipwe? Tega masikio. Tutasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 18, Hesabu, samahani, kitabu cha Hesabu sura ya 18 fungu la 21 mpaka fungu la 23. Maandiko yanasema hivi: Maandiko anasema hivi. Aha. Yes, inasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka zote katika Israeli kuwa urithi wao badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu. Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Napenda musikilize maelezo. Wana wa Lawi walimtumikia Mungu kama watumishi, hawakumtumikia Mungu kama watoto. Maana kazi yao ilikuwa ni ya muda. Theirs was but a temporary mission. Utumishi wao ulikuwa ni wa muda tu. Mungu alikuwa ameagiza katika fungu la 23 ambalo tumesoma hapa kwamba wana wa Lawi wangeuchukua uovu wa wana wa Israeli. Ili linamaanisha nini? Kwa sasa sisi kama wainjilisti ambao tunaihubiri injili ya Yesu Kristo, sio sisi tunaochukua dhambi za watu, no. Lakini wahubiri wengi na wachungaji wengi wamewapotosha watu wakisema sisi ni makuhani, ni haki yetu kula zaka. Sio hivyo. Kazi ya makuhani ni kazi tofauti kabisa na kazi ya mitume wa Yesu. Kazi ya Walawi imekwisha, na kazi yao ilikuwa ni kuuchukua uovu wa wana wa Israeli kama tulivyosoma. Unaweza ukajiuliza, kwani walikuwa wakichukua uovu wa wana wa Israeli kwa mtindo gani? Kumbuka enzi za makuhani, aliyetenda dhambi alitakiwa kuleta kafara, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe au iwe ni kondoo. Naye angeweka mikono yake miwili juu ya yule kafara na kuungama uovu wake wote juu ya yule mbuzi. Na kisha kuhani angemchinja yule mbuzi na kupeleka damu katika hema ya kukutania, alafu baadaye nyama za yule kondoo aliyetolewa kwa ajili ya dhambi ilimupasa ale kuhani na Walawi kwa nia ya kuchukua uovu wa huyu mwenye dhambi. Ni kwa njia hiyo Walawi na makuhani walikuwa wakichukua dhambi za watu. Sasa sikiliza kwa makini. Unaweza ukaniuliza hilo limeandikwa wapi? Soma kitabu cha Walawi sura ya 10 fungu la 16 na fungu la 17. Sikilizeni kwa makini. Na unajua matengenezo lazima yatendeke katika dini za siku hizi. Maandiko anasema, kisha Musa akamtafuta sana huyo mbuzi wa sadaka ya dhambi, naye tazama, alikuwa amekwisha chomwa moto. Naye akawakasirikia hao Eleazari na Ithamari wana wa Haruni hao waliobaki, akawaambia, kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi katika mahali patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye amewapa ninyi ili kuuchukua uovu wa mkutano na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Ilitokea siku moja wana wa Haruni, Eleazari na Ithamari wakakiuka kanuni. Mbuzi aliyekuwa ametolewa sadaka kwa ajili ya dhambi wakamteketeza kwa moto, jambo ambalo lilikuwa kinyume na kanuni. Maandiko anasema Musa alipomtafuta huyo mbuzi aliyetolewa kwa sadaka kwa ajili ya dhambi akakuta ameteketezwa. Maandiko anasema naye akawakasirikia Eleazari na Ithamari wana wa Haruni waliobaki, akawaambia, kwa nini hamukula huyu mbuzi aliyeteketezwa kwa ajili ya dhambi, aliyetolewa sadaka kwa ajili ya dhambi? Maana Mungu amewapatia ninyi Mule na muuchukue uovu wa wana wa Israeli. Kwa hiyo sisi kama wainjilisti tunapomhubiria mtu hatuchukui dhambi zake, bali tunamwelekeza kwake Yesu ambaye ametolewa kafara kwa ajili ya dhambi za walimwengu. Huyo ndiye anayechukua uovu wa wenye dhambi. Ndiyo maana si haki, ni imani potovu kuamini kiongozi wa dini kuwa ndiye kuhani, maana utume wa ukuhani umefika kikomo pale Yesu alipokuja. Yesu ambaye ndiye angechukua uovu wa walimwengu alipokuja, utume wa Walawi na makuhani ukafikia mwisho. Napenda nishuhudie hili kwa Biblia. Kitabu cha Wahebrania sura ya 7 na fungu la 12. Hebu tuanzie fungu la 11 ili kuelewa vizuri jambo hili. Maandiko anasema hivi. Maandiko yanazungumza hivi. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 fungu la 11 na 12. Maandiko anasema, basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kuwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Ukuhani ulipobadilika toka kwa Haruni kwenda kwa Yesu, basi sheria ya ukuhani ilipaswa ibadilike, na hapo hakuna Mlawi tena, hakuna kutumikia Mungu tena kwa mfano, kwa kanuni ya watumwa, bali ni kutumikia Mungu kwa kanuni ya mtoto nyumbani. Hayo ni matengenezo mojawapo. Lakini kwa sasa unaona Mungu aliagiza zaka na sadaka zitolewe miongoni mwa waabuduo, ili masikini, wahitaji, mayatima, wajane, wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali wasaidiwe kupitia zaka na sadaka zitokazo mikononi mwa watu wanaomwabudu Mungu. Ndipo wenye shida hao wapate kumtukuza Mungu ambaye ni mwenyewe wa kanisa. Lakini kwa sasa Mungu hapati utukufu hata kidogo kutoka katika sadaka za waombaji, maana zote wao kwa kupotoka wanawapatia makuhani, wanawapatia wachungaji wakidhani wao ndiyo makuhani. Kumbe ukuhani wa Lawi umeisha. Tena si hayo tu, mpaka hata wakati wa Walawi na wao hawakukula peke yao, licha ya kwamba ukuhani wa Kilawi umeisha, lakini hata wakati wa ukuhani wa Walawi ulipokuwepo bado na wao zaka hawakukula peke yao. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 fungu la 12. Napenda msikilize vizuri. Maandiko anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 26 fungu la 12. Maandiko anasema hivi: utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zako za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, mupe zile zaka Mlawi na mgeni stranger na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Watoa zaka walitakiwa kuwapatia watu wa aina nne. Wa kwanza alikuwa ni Mlawi ambaye alikuwa yeye na haki yake ya kula, maana walikuwa hired servants of God ambao wanachukua uovu wa watu, na hiyo ndiyo kazi tu waliofanya, wala hawakuwa na shughuli nyingine. Alafu pia Angepewa stranger msikwao. Alafu watatu angepewa yatima na mjane pia, na kula na kushiba. Kwa hiyo ilikuwa ni haki ya wahitaji kupata sehemu yao katika matoleo na zaka anazorudishiwa Mungu. Lakini kwa sasa ikoje? Katika sehemu zote za dini, zaka imekuwa ni miliki ya viongozi wa dini, na Mungu hapati utukufu hata kidogo kupitia zile zaka wanazozitoa waombaji. Basi kuna haja gani ya kuzitoa tena? Mnaweza mkasema, sasa wasipompatia mchungaji atakula nini? Sikiliza kanuni. Kanuni ya Injili ya Yesu ni tofauti na kanuni ya ukuhani wa Walawi. Mathayo sura ya 10 fungu la 8. Yesu alipoanzisha ukuhani mpya, alianzisha pia na kanuni ya ukuhani wake. Imeandikwa hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 1, sura ya 10, samahani, fungu ni ile la 8 kama nilivyokwisha kuambia. Imeandikwa hivi: Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni ukoma, toweni pepo. Mumepata bure, toweni bure. Kanuni ya Injili ya Yesu. Yesu alipowachagua wanafunzi 12 na kuwatuma, aliwaambia, enendeni mkihubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, akawaagiza miujiza, fukuzeni mapepo, lakini mumepewa bure, toweni bure. Lakini kwa sasa mpaka maombi yana bei yake. Yule anayetaka aombewe apate mke, kuna bei yake. Yule anayetaka aombewe apate kazi, kuna bei yake. Yule anayetaka aombewe apone ugonjwa, kuna bei yake. Yule anayetaka aombewe apate visa, kuna bei yake. Nini hili linaendelea katika ulimwengu wa dini? Kwa nini waombaji wamekuwa vipofu na kupelekwa kama vipofu? Hayo yote kwa sababu ya kutokujisomea Biblia. Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, kwa kuwa Mungu hataki mtu hata mmoja adanganyike, ndiyo maana akakusudia katika kipindi kama hiki yawepo tena matengenezo ili watu wa Mungu wasipelekwe kiupofu. Aha. Jambo lingine ambalo tunasoma, miongoni mwa matengenezo ambayo hayana budi kutendeka, pia ukuu haukubaliki katika kanisa la Mungu. Kumbuka enzi za makuhani walikuwepo kuhani mkuu na makuhani wadogo wadogo, lakini hayo yote yalikwisha. Yesu alipoanzisha kanisa lake alisema ya kwamba nyinyi nyote ni ndugu, nyinyi nyote ni ndugu. Yesu si mapenzi ya Mungu. Katika ujumbe wa Injili ya Yesu tunapaswa kumtumikia Mungu kwa kadiri ya karama kila mmoja ambaye amejaliwa, lakini si kwa kadiri ya wadhifa kila mmoja ambao amepewa. Sijui kama hili linaeleweka. We are to serve God according to our spiritual gifts, but not according to our positions. Katika kanisa la Mungu hakuna kitu kama position, kilichopo ni karama ambao kila mmoja amejaliwa. Ndiyo maana hata mitume walikuwa na karama mbalimbali, lakini hakuna mtume mkubwa kati yao. Wote walimtumikia Mungu kwa kadiri ya karama ya kila mmoja, lakini siyo nyazifa kwamba huyu ni mkuu wa dini katika dunia, huyu ni mkuu wa dini katika hili.
Byari byazimye. Basi tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 23 fungu la 8 mpaka fungu la 11 ili kuhakikisha jambo hili kwamba Yesu hakutaka kanisa lake liwe na wakubwa. No. Maandiko anasema hivi, Mathayo sura ya 23, fuatilia. Maandiko anasema, bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Fungu la 9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, nanyi nyote ni mmoja, naye ni Kristo, nanyi nyote ni ndugu. Watu wa Mungu, jambo ambalo la kuzingatiwa ni hili. Yesu alipokwisha kuwachagua wanafunzi wake na kuwapatia maelekezo mapya ya namna gani kanisa lake lingeendeshwa. Kanuni ya kwanza ilikuwa kwamba mumepewa bure, toweni bure. Kanuni ya pili ilikuwa hakuna positions, hakuna nyazifa, bali wangemtumikia Mungu kulingana na kipawa au karama ambayo kila mmoja angejaliwa na Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanatuambia katika roho ya unabii ya kwamba kama Kristo angechagua mmoja kati ya wanafunzi na kumfanya kuwa mkubwa, basi tusingeona wakiwa wanabishana kati yao kujiuliza nani mkubwa, bali wangemheshimu huyo ambayo Kristo amemuweka. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Aliwaambia, nyinyi nyote ni ndugu. Katika dini za siku hizi watu wamepotoka na kufanya kinyume na alivyoagiza Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wake wafanye kazi kama ndugu, kila mmoja kwa kadiri ya karama ambayo Roho Mtakatifu amemjalia, kila mmoja kwa kadiri ya kipawa cha Roho kilichomo ndani yake, lakini si kwa kadiri ya wadhifa anaoshikilia, si kwa kadiri ya cheo ambacho amepewa katika dini. Hayo yote hayana budi kufanyiwa matengenezo, ndipo kanisa na waabuduo wapate kibali machoni pa Mungu, tukizingatia neno ambalo Yesu amesema kwamba kila pando asilolipanda Baba ya mbinguni litang'olewa. Kanuni yote, fundisho lolote ambalo halina msingi kimaandiko halina budi kuondolewa, kung'olewa, ndipo kanisa lipate kibali machoni pa Mungu. Yapo mambo mengi ambao hayana budi kufanyiwa matengenezo, lakini nafikiri kwa sababu ya muda si rahisi kuyazungumzia yote. Lakini pia katika kazi hii ya matengenezo kuna mambo mengi muhimu ambayo nataka nisimalize bila kuyagusia. Lengo jingine, kwa hiyo tumeona ya kwamba kanisa lazima lirudi kwenye msingi wa mitume, alafu kanisa lazima lirudi kwenye Biblia. Ibada ifanyike kama Mungu alivyoagiza. Kila ubatizo utendeke kwa kadri ya Biblia iagizavyo. Meza ya Bwana hivyo hivyo. Usimamizi wa kanisa, uongozi wa kanisa utendeke kwa kadri ya Biblia ilivyoagiza. Kila jambo litendeke kwa kadiri ya Biblia na si kwa kadiri dini ambalo limejenga structure ya administration yake. Unajua kila dini ina namna gani imejenga the structure of administration, lakini hiyo sio watu wa Mungu wanapaswa kufuata, kwamba kanisa limejenga kwamba muundo wa uongozi wetu utakuwa hivi na hivi. No.
Kanisa lazima, kama ni uongozi wa kanisa, utendeke kama Biblia inavyosema. Lingine, ujumbe wa matengenezo una nia pia ya kukusanya watu wa Mungu wote ambao wamesambaratika katika dini mbalimbali zilizopotoka na kuwafanya wawe kanisa moja lenye imani moja, lenye ubatizo mmoja. Na hili jambo limetabiriwa kimaandiko kwamba lazima litendeke hivyo. Imeandikwa wapi? Kabla tujafika hapo, napenda niwahakikishie kwamba si mapenzi ya Mungu kwamba ziwepo dini nyingi. Si mapenzi ya Mungu kwamba ziwepo imani nyingi. Si mapenzi ya Mungu kwamba uwepo ubatizo wa aina nyingi. No. Sikiliza. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na fungu la 4 tutasoma mpaka fungu la 6, tusikie maandiko yanasemaje kuhusiana nia ya Mungu kuhusiana na jambo hili. Waefeso sura ya 4, maandiko anasema, kuna mwili mmoja na roho mmoja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Wanaposema mwili mmoja, huwa wanasema kanisa moja. Habari hiyo mtaihakiki katika kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza fungu la 21. Maandiko anasema Kristo ni kichwa, kanisa ni mwili wake. Kwa hiyo kama Kristo alivyo na mwili mmoja, kanisa halina budi kuwa kanisa moja. Lakini kwa sasa kuna makanisa ambayo sio rahisi kujua idadi. Kuna imani ambazo si rahisi kujua idadi. Kuna aina za ubatizo ambazo si rahisi kujua idadi. Watu wana matumaini ambayo yanatofautiana. Sasa mapenzi ya Mungu ni kwamba liwepo kanisa moja lenye imani moja lenye ubatizo mmoja na watu wa Mungu wote wawe katika kanisa hilo. Unaweza ukajiuliza hilo litatokea vipi? Mungu ni mwingi wa rehema na amekusudia hilo litatendeka kupitia ujumbe wa uamsho na matengenezo ambao ndio ujumbe unaozungumzwa katika Ufunuo sura ya 14 kama ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu utatangaza anguko la Babeli ambalo limezungumzwa katika Ufunuo sura ya 14, katika Ufunuo 17 na Ufunuo 18. Habari za anguko la Babeli ambalo limezungumzwa katika sura hizo za Ufunuo zililenga kufundisha utendaji wa shetani unaopitia katika dini. Kwa hiyo ujumbe huu ukishatangazwa, watu wa Mungu ambao ni waadilifu, ambao wanamtaka Mungu wala si wanafiki, wataona upotofu wa dini na kusimama katika maandiko na kusimama pamoja na Mungu na ukweli, alafu ndipo watakuwa kanisa moja. Biblia imesemaje juu ya hilo? Yohana sura ya 10 fungu la 16. Yohana sura ya 10 na fungu la 16. Maandiko anasema jambo hili. Sikiliza kwa makini. Kitabu cha Yohana Injili sura ya 10 fungu la 16, maandiko yanazungumza hivi: na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Wapendwa, Mungu hasemi neno wala lisitimie. Lijapokuwa baya au jema, Mungu akisha lisema jambo, lazima litimie kwa wakati wake. Mungu anakiri kwamba anazo kondoo nyingine, lakini ambazo haziko zizini. Wapo watu wa Mungu kabisa ambao ni waadilifu ndani ya moyo, hawana hila ndani ya mioyo yao, wanataka mbinguni. Lakini wamepotelea katika imani za uongo huku na kule. Wapo katika Wakatholiki, wapo katika Waislamu, wapo katika Mashahidi wa Yehova, katika dini mbalimbali za Kijumapili na miongoni mwa Waadventista walioasi. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, anatambua ile hali yao ya uadilifu, naye anawakubali kama kondoo zake. Lakini pamoja na kuwakubali kama kondoo zake, hawapi ruhusa kuendelea kuwa huko mbali. Anasema nitawaleta, watakuwa kundi moja na kuwa katika zizi moja. Hilo litatimia vipi? Sikiliza. Haya Yesu aliyazungumza katika Yohana yatatimizwa na kutangazwa kwa ujumbe wa mwisho, ujumbe wa matengenezo, ujumbe wa malaika watatu ambao umezungumza katika Ufunuo sura ya 14. Lazima uhalifu, uovu, utendaji wa shetani ambao unaendelea katika dini mbalimbali lazima ufunuliwe na watu wajue ya kwamba kumbe tumepotoshwa. Wale wote ambao ni wa kweli ndani ya mioyo yao watasimama katika ukweli na watatengwa na dini zao, basi watafanya kanisa moja, wengine kutoka katika Waislamu, wengine kutoka katika Wakatoliki, watatupa huko mbali mapokeo ya dini, wasimame katika ukweli, ndipo wawe kanisa moja, wakitoka katika dini mbalimbali, lenye imani moja, lenye ubatizo mmoja. Naye Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake, basi sote tutakuwa ni kanisa moja. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Habari hii imeandikwa pia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 fungu la 6 na fungu la 7. Ila kwa sababu ya muda napenda nikomee hapa. Nikihitimisha kwa kualika kwamba endeleeni kufuatilia masomo katika channel yetu hii. Tutakuwa tukizungumza mengi yanayohusiana na ukweli wa Biblia na kazi ya matengenezo na vipengele vingi ambavyo lazima vifanyiwe matengenezo katika imani. Ebu Mungu awabariki mnapofuatilia kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Napenda tumalizie kwa maombi. Mtakatifu Baba yetu uliye mwingi wa rehema, asante sana kwa ajili ya muda huu ambao umetujalia. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awaangazie wale wote wanaosikiliza ujumbe huu. Sote utuandae pamoja. Utujalie kulipenda neno lako kuliko dini zetu. Utujalie kuupenda ukweli kuliko dini, ili Baba mwema, miti usiyoipanda inapong'olewa, tusing'ang'anie yale tuliyo mazoea yetu, bali tukubali kuenenda kwa kadri ya maagizo yako. Tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.